Alhamdulillah. Bismillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya rabbal alamin. Karibuni tena ndani ya ARABICSERVICE kwa ajili ya mafunzo ya Quran kwenye kozi yetu ya alama zilizomo ndani ya Quran. Hii ni ya pili actually baada ya makharij, yani ni ndani ya kipengele hicho hicho. It means makharij ilikuwa inafundishwa na alama za Quran, zote zikiwa zimefuatana kwenye miezi miwili. So tunamalizia hii kwa awamu hii na insha Allah baada ya hapo itasomwa kozi ya tajwid. Alhamdulillah, hiyo ni mwezi wa 9 tarehe 15. ARABICSERVICE alhamdulillah, hiyo tarehe 15 mwezi wa 9 tutakuwa tunatimiza miaka 7. Allahu Akbar. Miaka 7 ya online ikiwa nafundisha. Wanasema mbuyu pia ulianza kama mchicha, mchicha ulianza kama mbuyu. Alhamdulillah, nina historia nyingi sana ndani ya ARABICSERVICE. Unajua tunaposema baraka katika maisha, baraka is real. Baraka is real. Baraka ipo na inaonekana katika maisha. Ilhali tu wewe usiache Quran katika maisha yako. Huenda usio unasoma na mimi, huenda ikawa uko mwenyewe, uko katika hali gani, hebu usiache baraka. Hii ni msisitizo wangu mkubwa kwako. Niliwahi kupata kazi, nakumbuka ilikuwa ni 2018. 2018 nilikuwa hapo, alhamdulillah nimemaliza kuhifadhi Quran, nikapata kazi. Nataka nikuelezee story yangu hii hapo nikaja kuanzisha ARABICSERVICE. Nikapata kazi ya usecretary. Shule moja kubwa inaitwa Ar-Rahma Development Complex. Imeitwa hivyo kwa sababu ndani kuna hospitali huko huko, kuna yani huduma za kijamii zote, ni NGO. Nilipata kazi ya usecretary, lakini ilikuwa inaniumiza sana kwamba kitu mimi hichi sijakisomea, japo waliniamini tu uaminifu, wakaona wewe chukua hii, lakini ndani yangu naona kabisa mimi nina dhima kwa Allah kwa ajili hii, mimi nimesomea Quran. Natoka pale kazini siku ya kwanza, wewe njoo kesho uanze kazi. Kwenye kichwa changu ikanijia aya, Allah anasema, sikilize Quran, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Allah anasema wafahamishe au wasomee, waambie wale ambao atainahu ayatina, tumewapa aya zetu, tumewaonesha ishara zetu, fansalakha minha, wao wakazipuuza. Yani tayari umeshajifunza kitu, Allah akakufahamisha kitu, alafu wewe ukakifanyaje? Ukakipuuza, ukaona ah, huku sio, ngoja niende huku. Fa atba'ahu shaytan, tena shaytani akazidi kukuchezea, fakana min alghawin, mwisho wa siku na wewe pia umepotea moja kwa moja. It means sasa piga suti, niingie ofisini, zile mshahara na mimi niwe kwenye maisha haya. Actually la ba'sa, hakuna haramu ilhali unaingiza kitu cha halali, ila umesomea kitu gani? Hapo mimi ni hafidh, nimehifadhi, kumbuka. Alafu Allah sio tu ameishia hapo hapo kwamba shetani amekuchezea ukawa umepotea. Allah akapiga mfano mmoja akasema, famathaluhu kamathali lkalbi, mfano wao ni mfano wa mbwa, in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, akiwa anakimbizwa anahema tu, au amekaa zake tu anahema, yani muda wote ulimi wa mbwa. Yani mtu huyu yeye kwenye maisha yake yote atakuwa hivyo. Huu ni mfano mtu ambaye amepigiwa nayo Quran alafu ameiacha yeye kaenda kuhangaika na kitu kingine. Ana Allah pale pale mimi hata kesho sikurudi kazini. Nikawa wazo la ARABICSERVICE kwangu mimi likaanzia hapo, na hiyo ni kama sauti ilikuwa ndani yangu, Allah akaniletea, na alhamdulillah sasa hivi niliacha kazi. Umeacha kazi? Ni Waarabu wale, lakini Sasa hivi wanatamani kuwa na mimi karibu sana kuliko hata mwanzo nilipokuwa naenda kuwa tu nilipokuwa naenda kuwa secretary. So alhamdulillah, hii yote inatokana na nini? Na Quran. Alhamdulillah. Japo bado pia naendelea na elimu. Elimu haina mwisho. Network nitabadilisha hapa. Naomba pia ni change. Nadhani quality yake ipo chini. So usisite my friend, katika maisha yako yote, hemu angalia, utaiona historia ya baraka ipo katika maisha yako. Kuna jambo ambalo huwezi kulisahau, ni baraka imekupitia kwenye maisha mpaka ulipo hapo sasa hivi, kwa sababu Allah is the best of planner. Yeye ndo hapo ulipo sasa hivi already. So tunaweza kuanza class. Bismillah. Nimebadilisha network, nadhani itakaa vizuri. Start na huku. Haya. Okay. Na so tokea tunaanza kufundisha hiyo 2019, 20, 21, 22, 23, 24, 25, hii hapa mwezi wa 9 kwenda kutimiza miaka 7. Alhamdulillah. So yani tokea nilipoanza mpaka sasa hivi, kwanza kipindi naanza kulikuwa hakuna pia mtu anafundisha online Quran. Ni idea ambayo mimi nilitoka nayo nje baada mimi pia nilisoma online sana. Kwa nikaona hii idea nimefundisha mimi na mimi pia let's go na mimi ni do it. So alhamdulillah nakwenda kutimiza miaka 7 na ndio tumetarajia kutoa vyeti. Kwa yule ambaye alisoma kozi ya tajwid na kozi ya makharij akamalizia na hii alama zilizomo ndani ya Quran na alipata maksi, yani kozi ya makharij ilikuwa ina mitihani miwili tusisahau, 50 50, na hii hapa tena hivyo hivyo. Oh, kozi no. Subhanallah. Kozi ya makharij ilikuwa na maksi 50 na hii hapa ina maksi 50, hii ya alama. Okay? Hivyo hivyo pia alifanya mtihani wa tajwid ambayo si ndio tutakuja kuisoma mbeleni. Kama ulifanya pia ukawa umefaulu vizuri juu ya maksi 70, so tutakuwekea cheti certificate kwa ajili ya ufahamu uelewa wako, juhudi zako, mashallah. Na hii sio kwamba we ni bora kuliko wengine, hapana, bali ni juhudi zako kutokana na zile marks ambazo umezipata hapo. Na yule ambaye pia yuko chini ya hapo, it means lahu ajran, yeye ana ujira mara mbili kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It means usikate tamaa, jitahidi na jitahidi tena. Kuwa kama Ibn Hajar, mtoto wa Jiwe. Okay. Sauti yangu mimi nadhani iko vizuri sababu nimebadilisha network hapa. Yeah. So Brother Stanbul, huenda leo ni zamu yako na wewe usio unasikia vizuri huko, au angalia mic hapo kama iko sawa. Mimi sauti iko vizuri. Bismillah, let's start class. Ni saa 3:15. Alama za usomaji wa Quran. La leo natarajia tusome nyingi kidogo hapa. Jana tulisoma alama mbili muhimu sana ambazo zenyewe ni za lazima. Okay? Alama za lazima katika usomaji wako wa Quran. Ya kwanza tukasema lazima usimame. Mataa mekundu. So unapokwenda pale hakikisha umekiona kimim, must stop. Simama uendelee. Alhamdulillah kwa waliofanya mazoezi. Alafu tukaja tukasema hautakiwi kusimama hapa, niunganisha kanyaga mafuta, tembea, tusimame. Madha ma faqu manna wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim. Yeah. Alhamdulillah. Ehe.
And then sasa leo tuendelea mbele. Leo ni haya mafiga matatu. Hii alama niliambiwa nirejee kipindi cha nyuma, lakini tukasema tutairejea kwenye zoezi zaidi. Hizi vidoti sio kwamba utakuta tu vidoti vitatu hivi, utavikuta viko mbele na nyuma. Okay? Utavikuta hapa, utavikuta na hapa. Yaani sio kwamba utakuta tu vidoti vitatu hapa basi, Tuseme jumla unavikuta sita. Hapa katikati kuna neno, alafu tena hapa. Okay? Unakikuta huku mwanzo wa neno na mwisho wa neno. Hivi vidoti vitatu. Sasa senyewe vinamaanisha nini? Simama kimoja baina ya hivyo viwili. Katika usomaji wako simama kimoja baina ya hivyo viwili. Mfano, dhalika alkitabu la raiba fih. Hapo mimi nikikuuliza nimesimama katika kipi? Lazima tuende kwa mifano. Oh. Muda mwingine inahitaji, kuna vitu vinahitaji majadiliano kidogo. Hebu nifahamishe hapo nimesimama katika kipi? Ya kwanza, Ya pili,
Cha pili. Cha pili.
Cha pili.
Cha pili.
Yeah. Barakallahu fikum. Cha pili guys, dhalika alkitabu la raiba fihi. Yani cha kwanza ilikuwa labda nisimame kwenye baa hapa, huenda ngoja ni zoom vikubwa, sio tukapeana adhabu hapa. Haya, dhalika alkitabu la raiba fihi. Hapa kama ni cha kwanza, ina maana cha pili sasa kipo huku, hamna hapa kwenye hapa, hichi ndo cha pili. Cha kwanza kilikuwa hapa, ningesema dhalika alkitabu la raibe, hapo cha kwanza kwa sababu kiko hapa, lakini nimesoma dhalika alkitabu la raiba fihi, nimesimama cha pili. Okay. Alhamdulillah. So simama kimoja kati ya hivyo viwili, na wala sio, nadhani tulishaiona hata mfano wake kwenye aya tafsiri yake, dhalika alkitabu la raibe, ukasema hivyo ukasimama hapa, alafu tena fi, alafu tena usimame, no, yani dhalika alkitabu la raibe fi huda, no, simama kimojawapo, sio vyote. Yani kwa sababu ukisimama cha kwanza maana yake hapa imekamilika. Dhalika alkitabu la raibe, kitabu hakina shaka. Fihi hudal muttaqin, ndani yake ni uongofu kwa wacha Mungu. Au dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hakina shaka ndani yake, huda lilmuttaqin, na ni uongofu kwa wacha Mungu. Tafsiri zake zinaeleweka, huo umesimama cha kwanza au cha pili. So alhamdulillah. Haya, inshallah nitatuma tena PDF ya kitabu cha hizi alama, nadhani nilishakishia kwenye group. Inshallah nitakituma tena baada ya class inshallah. Nimeona message yako Madam Msafiri, baada ya class. Another one, Swad lam. Jamani, kuna sauti zinabishana humu ndani? No. Ah, nadhani ni mwanzo. Subhanallah, mwanzo nili unmute mimi mwenyewe pale. Mimi mwenyewe ndo nilifanya vile ili msikilizane. Okay. Swad lam. Hichi kituo hichi cha swad lam ukikikuta kwenye Quran kina maana gani? Tukasema kinaitwa alwaslu au la, kuendelea ni bora, better to keep going. Yeah, okay. Vizuri ni wewe uunganishe uendelee. Na hizi alama zinapatikana kwenye mashafu zetu hizi mashafu zetu tulizozizoea za Saudia. Hizi alama ndo zipo.
Alama zimo nyingi sana sana sana, inategemea unatumia mashafu gani. So la basa, tutaielezea kila mojawapo, lakini kuna lesson nimeitoa leo, lesson nimeielezea. Kuna sifa inaitwa tauqifia, inshallah nitakuja kuiongelea mbeleni. Tauqifia, sifa ya Quran. Kuna vitu ambavyo ukivisoma kwenye Quran hautakiwi kujudge, unavisoma kama vilivyo, vibaki hivyo hivyo. Okay. Tauqifia hii ni sifa maalum, kama ulivyoamrishwa unafuata hivyo hivyo na Allah. Unaambiwa Allah na mkono, basi akili yako isianze kuuliza, oh, mkono wake umekaje? Biyadihi almulk, katika mkono wake kuna ufalme na mikono ikoje? No, so, unalichukua kama jambo lilivyo, yaliqu bijalalihi, inafahamiana, inafananishwa na utukufu wake ambao bado pia sisi hatuujui. Okay. Kwa hivyo hivyo pia kwenye Quran kuna mambo ambayo utasoma, utayasoma na usijue kwa nini umesoma hivyo, lakini utachukua vile vile. Okay? That's why Quran hautakiwi usome on your own, kwamba mimi tayari nimeshajisomea alif ba ta, sasa huku mbele nitaendelea. Utakutana na vitu ambavyo hujavisoma huko chini, ilhal lazima tu tena uwe na coach ambaye atakucoach. Sasa huyu mimi ni kama coach hapa na kucoach wewe kwenye mistake, usifahamu makosa. Okay, hiyo ndio ambacho tunakisoma hapa, kutoana yale makosa. So hii swad lam ni kituo, maana yake ni nini? Bora kuendelea. Hichi cha nyuma jina lake ni nini? Simama kati ya hivyo viwili, simama kimojawapo. Okay. Swad lam. Okay. Swad lam, better to keep going, bora kuendelea. Yani ukiendelea, nadhani tulielezana hili pia, kanuni hii hapa ni kama 100%, kuna 100 kabisa, alafu uambie uzigawe. Sasa nisimame au niendelee? Bora kuendelea. Nisimame au niendelee? So it means wewe akhi, bora kuendelea ipe 70, alafu kusimama ipe 30. Kalla la yumbadhanna fil hutama, 30 hii. It means nimesimama pale. Kalla la yumbadhanna fil hutama, hiyo 70, bora kuendelea. Swad lam. Okay. Na tafsiri ya hii haina hata haja kufungua kule. Kalla, sivyo hivyo. Maana ya kalla ni nini? Sivyo hivyo. La yumbadhanna fil hutama, tutamvurumisha katika hutama. Ukisimama tu ndiyo neno linaeleweka, sivyo hivyo, tutamvurumisha katika hutama, inaeleweka. Na sivyo hivyo, tutamvurumisha katika hutama. Hii ni Allah anaelezea watu ambao wanasengenya, tutamvurumisha katika hutama. So it means kalla la yumbadhanna fil, ukiunganisha maana yake inakaa utamu zaidi, sentence inaeleweka vizuri, lakini pia ukisimama inaeleweka bado, lakini sio kama ukiunganisha. Okay. Kalla la yumbadhanna fil hutama. Na vituo kama hivi sana sana huwa vinashauriwa, let's say ikiwa kwenye aya ndefu, kikikuta hichi swad lam, umefika hapa umesimama, basi bora rudi nyuma, pumzi yako imekata hapa, rudi nyuma maneno matatu au mawili and then ndo uconnect. Okay, tumia ile kanuni ile, kwa kuwa ni bora kuendelea kuliko kusimama. So pumzi yangu imekata hapa, nifanyaje? Maneno matatu nyuma, alafu connect dot ili zilete maana nzuri. Okay, kwenye kituo hichi cha swad lam tumia ile kanuni, kama vile hujaona kituo narudi nyuma, na hii pia ukikiona rudi nyuma kidogo, unganisha. Okay, another kituo ni qaf lam. Qaf lam, afwan, Narudi nyuma kidogo. Okay. Qaf, qaf na lam. Hii tulisema ni nini? Alwaqfu aula, kusimama ni bora. Kusimama ni bora. Kuna ya juu huku, alwaqfu lazim, kusimama ni lazima. Okay. Hii mamnuu alwaqf, haram kusimama hapo. Hii simama kimoja baina ya hivyo viwili, simama kimoja wapo. Hii bora kuendelea, hii kusimama ni bora. Alwaqfu aula. So mfano wa aya, wa ayyadnahu biruhil qudus. Ngoja ni zoom. Wa ayyadnahu biruhil qudus. Ukisimama hadi hapo maana yake imetimia. Afa kullama jaakum rasulun bima la, huku tena inaendelea. Yani tutafute aya ambayo ni ya karibu karibu. Hiyo ni Suratul Baqara, taenda mbali sana lakini let's say kwenye juzuu tu hapa hapa ya pili, jana kwenye Mudathir, ili tuiangalie sauti yake pia. Sidhani kama kinakosekana kwenye Mudathir hichi kituo. Okay, let's open this sura. Kwa nini ni bora? Kwa nini ni bora kusimama? Unajua ni kama vile umeona mataa ya njano. Ukiona mataa ya njano sio unakimbilia pale. Uko barabarani, Sheikh, utakuja kuhatarisha ajali. Mataa ya njano ile tu ni sisi tunafosigi, lakini ni alama ya kwamba okay, hebu jaribu kusimama hapo hapo, hata usiende kusababisha ajali, usingojee nyekundu kabisa. Kiko wapi kile kialama? Oh. Okay. Tafute sura ambazo tutazipata zote hapa. Swali la mtu zimejaa sana. Haya, tuangalie hii Suratul Jumaa hapa. Na haiwezi kupita sehemu nyingi sana hujaipata, yaani zipo kila mahali hizi alama zimezagaa sana. Another sura, subhanallah. Network yangu iko chini. Inshallah nitatuma mifano kwenye group ili sile muda mrefu. Lakini kwa nini ni bora kusimama? Kwa sababu maana yake imetimia kabisa vizuri. Ile unapounganisha inaongelea mada ile ile, mada ile ile inazungumziwa, lakini ukisimama ni bora zaidi. Inshallah nitatuma mifano kwenye group. Network yangu imesumbua hapo. Okay. Sijaiona kwa haraka, ila nadhani zipo nyingi sana kwenye Quran. Jaribu kufungua, na niliambiwa, subhanallah, asante sana, nimekumbuka. Niliambiwa na wanafunzi ni bora sisi wenyewe tutafute alama alafu usome. Yeah, idea nzuri sana. Kwa mimi sitotuma mfano wa wewe kusoma, hebu wewe fungua mwenyewe Quran alafu nisomee hiyo alama unayoikuta hapo. Zipo nyingi sana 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 sana. Yaani hizi alama tulizozisoma leo zipo nyingi sana. Unaweza alama ya vile vidoti vitatu ambavyo viko sita jumla ukasoma ya Bakara, lakini zipo zingine pia kwenye sura zingine, lakini hizi za kwenye Swad Lam, Qaf Lam, hizi naomba tafuta mwenyewe kwenye mashaf, wala hata usitumie hii wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Okay, inamaanisha hapo kilichosomwa kituo mpaka hapo maana yake imetimia, lakini mbele bado inazungumziwa kisa hicho hicho. Okay, kwa hiyo ukiconnect haiharibu maana. Tumalizie ingine hii ya mwisho, alafu nikusikilize wewe ukiwa umepata kituo hapa hapa ndani ya class. Kituo cha mwisho kwenye mstari ni jim. Jim Kituo kidogo sana ni jim. Tulisema hizi alama zimewekwa na scholars waliopita. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Hii ni 50 ya 50. Ukisimama sawa, ukiendelea sawa, hakuna anayekuuliza. Okay, ni we mwenyewe. Ni kama gari vile umelipaki kwenye parking, hamna anayekupigia honi. Ukiamua uondoke ni sawa, ukiamua ubaki ni sawa, ni we mwenyewe. Okay, 50 ya 50. Kubaki sawa, kuendelea sawa, kisimama sawa, kuendelea sawa. Au fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tafsiri yake, basi zitakase sifa za Mola wako mlezi na umuombe msamaha. Mpaka hapa kwenye jim kituo, zitakase sifa za Mola wako mlezi na umuombe msamaha. Innahu kana tawwaba, hakika yeye ni mwingi wa kupokea toba. So you see it means nikisimama tu mpaka hapo hapo imeeleweka, na ninamalizia imeeleweka. 50 ya 50. Ukiamua kuunganisha maana yake imenyoka, ukiamua kusimama maana yake imenyoka. Tofauti na qaf lam, mimi nitaomba embo wewe nitafutie na unisomee hapa, mimi nitaishia katika class hapa. Bismillah, kwenye hizi ambazo tumezisoma sasa hivi. Tusizisome nyingi sana nikawa umeshindwa kuzihifadhi. Okay. Okay. Oh, mashallah. Nimeonyesha ile alama ya qaf lam katika Suratul Naba. Alhamdulillah. Sura
Mwalimu, hatukusikii huku.
Nimedhani ni mimi tu wote.
Sote.
Ametolewa, naona network
Wote sijui amekwenda wapi.
Wote hatumsikii.
Network yake itakuwa
Mtandao.
Mngojeni atengeneze.
Mpaka arudi ni muda umeenda.
Abdul, tafuta ustadh bwana.
Tuvute subira, anaweza karudi muda sio mrefu.
Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijui nilinitoa mwenyewe au iliwatoa wote. Subhanallah. Yeah, imenirejesha nadhani ni network yangu ilikata. So hapa ni kwa ikhtilafu ndogo. Inshallah turudi darasani. Mfano, nahitaji nikusikilize mfano wako katika hizi alama tulizozisoma hapa kwenye hizi dakika chache tulizonazo. Let's start with brothers.
Ustadhi, niko na mfano hapa.
Itabidi tutafute monta. Naam, brother Abdul Hamid.
Katika Suratun Nabai, katika swadi na lam.
Okay.
Kwenye hii aya inasema Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba.
Okay, hapo ni mashallah umejitahidi. Nipe mrejesho, hicho kituo cha kazi yake nini?
Hiyo kituo kazi yake ukikiona hiyo ni mamnu, usimame usipite.
Brother Abdul Hamid, acha kutetemeka tena.
Hicho kiswad lam ukikiona ni sharti usimame hapo, hakuna kupita. Ima usimame kwa 30% au 70% usimame.
Okay, barakallahu fik. Shukran brother Abdul Hamid. Umenifurahisha sana. Kwenye mifano ndo tutajua tumeelewa. Hivi vitu vinachanganya kidogo. Mim lazima. Tukisema neno lazima, tujue unajua lazima ni kama unaambiwa kuswali swala ya faradhi ni lazima. Okay. Lakini hii swad lam sio lazima. Sio lazima usimame.
Uweke sawa.
Okay, karibu brother Fahmi.
Kwenye hii tuwe alisoma sad ni bora kuendelea.
Yeah, ni bora kuendelea, sio kusimama. Ni bora kuendelea.
Una 70% ya kuendelea, unapewa 30% ya kusimama. Kwa hiyo bora uendelee.
Barakallah. Yeah. So brother Abdul Hamid, kuendelea ni bora, sio kusimama ndo lazima usimame. Kuendelea ni bora. Tena tofautisha ni bora na lazima. Hii ni bora kuendelea. Kwa sababu gani? Ukiendelea ni sana 70%, ukisimama ni sana 30%. Na tukasema pia ukisimama hapa vyema, rejea nyuma maneno matatu: Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman wama bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu khitaba. Hivyo hapo right, lakini so ni bora kuendelea hapo, unakuwa wewe umeendelea na ile 70% imeoka. Shukran brother Abdul Hamid, umeona mfano mzuri, lakini ufanyie mazoezi. Okay. Ukhti Saada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Naam.
Kwanza mimi hata kabla sijasoma, mimi nimeomba, nimetuma hapo swali langu, hii kaf lam. Hii kaf lam inabidi ni lazima kusimama au kusimama ukipenda au unaweza, yaani ukipenda usimame, usipopenda usisimame.
Okay, shukran. Shukran, ngoja niajibu, maana nadhani nilivyotolewa na network hapa maswali huku yalifutika. Subhanallah, sio ni maswali. Ni hivi, qaf lam ni kinyume cha swad lam. Ni vice versa ya swad lam. Qaf lam maana yake kusimama ni bora. Tuna daftari kabisa la kuandika hapa. Qaf lam kusimama ni bora. Swad lam kuendelea ni bora. Kinyume, kusimama ni bora. Qaf lam ina maana nikisimama pale mimi ni bora, na nikija kuanza sio nachukua neno la nyuma naunganisha na la mbele. Let's try. Nani ambaye ameona mfano huo? Mimi bado sijapata huo mfano. Aliona mfano wa qaf lam atusomee hapa.
Mimi ninao. Mimi ninao.
Ustadh,
Okay.
Nasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Saada.
Wa min Surati al-Baqara aya ya 75.
Sura gani? Okay, ehe. Wa min
Wa min ahli alkitabi man in ta'amanhu biqintar man ta'amanhu
Ushirika nini na babako?
Okay.
biqintari yuaddihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bidinarin la yuaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Dhalika biannahum qalu laysa alayna fil ummiyina sabilun wa yaqul fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala Allahi al-kadhib wa hum ya'lamun. Kwa hiyo unapoikuta hapa, unapofika hapa ma dumta alayhi qaima, ndo naipata hiyo qaf lam.
Okay. Nadhani ni Suratul Imran, umeniambia Suratul Baqara.
Nimesoma, nilikuwa sijaangalia vizuri. Suratul Imran ndio.
Okay. Sahihi. Mfano neno hili hapa. Okay, barakallahu fik. Ngoja tuliangalie translate yake and then liwe mfano wa mwisho. Wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintari yuaddihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilayk illa ma dumta alayhi qa'ima. Wait, niweke translate hapa.
Mwalimu, mimi nimeona mfano.
Allah anasema okay, mara moja tuangalie huu mfano wa qaf lam. Na miongoni mwa watu wa kitabu yupo ambaye ukimpa amana ya mrundi wa mali atakurudishia, na miongoni mwao yupo ambaye ukimpa amana ya dinari moja hakurudishii isipokuwa ukisimamia kumdai, illa madumta alayhi qaima. You see, hapo ndo kituo kipo, isipokuwa ukisimamia kumdai. Qaf lam kipo hapo, ina maana sentensi imetimia. Alwaqfu au la kusimama ni bora. Neno kumdai hili hapa, alafu mada inaendelea inahusu hiyo hiyo, dhalika biannahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Haya ni kwa kuwa wakisema hatuna lawama kwa ajili ya hao wasiojua kusoma. Sentensi ya nyuma illa ma dumta alayhi qaima, hapa yani huyo mtu ambaye ni mtu wa kitabu, lakini ukimpa hata denari moja hakurudishi mpaka usimamie kumdai haswa, mfunguliane mashtaka. Hapa ndo kuna qaf lam. So unaweza ukaona maana yake ilivyotimia zaidi kuliko ile ya kwenye swad lam. Kwenye swad lam bado inamtegemea yule wa mbele, lakini hii hapa haimtegemei wa mbele zaidi, tayari imejitegemesha, maana yake imetimia. Okay. Alhamdulillah, shukran. Ehe, mfano mwingine umesema nadhani nukta ya Shura.
Ukti Fanya.
Na hapo hapo aya 80.
Naam, salamu alaikum ustadhi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Haya, na mfano hapa Surati Al-A'la aya ya 7, Alwaqfu al-Jaiz.
Naam. Okay.
Haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Alwaqfu aljaiz.
Illa ma shaa Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Hapa kuna alama ya waqfu al-jaiz ambayo inaruhusu kusimama na inaruhusu pia kuendelea, na asilimia zake ni 50 kwa 50, kwa sababu maana ya aya pia inakamilika, yani inajitosheleza katika huku kukata kwake, haiharibu maana ya aya,
Ewa, baraka. Yeah. Mashallah. Barakallah.
na unaweza pia kuendelea kama ukihitaji.
Nitapenda shukran sana. Shukran.
Allahumma barik. Nitapenda kila mmoja, so wewe ukisoma mfano alafu uelezee hivi alivyoelezea Ukhti Ashura, nijue umeelewa au umetetemeka kama brother Abdul Hamid. Kwa naomba kila mmoja auelezee kwenye group mfano utakaosoma. Illa masha Allah, 50 ya 50 maana yake inajitosheleza. Innahu, ukiamua kusimama sawa, ukiamua kuunganisha sawa. Unaweza ukaniambia tu hivyo. Ukiamua kusimama sawa, ukiamua kuunganisha sawa. Kituo cha jaiz jim. Swad lam nielezee, qaf lam nielezee. Inshallah leo tuchukue mpaka hapa, sababu alhamdulillah nadhani kila mmoja amepata mfano na tuisome kwenye group sehemu yetu ya mazoezi zaidi.
Ustadhi, na mimi na swali kidogo hapa.
Ehe, naam, swali lako.
Kwenye Suratul Mutaffifina hii aya 14 pana swadi lamu halafu mbele yake pana sini juu. Hii vipi?
Oh, swad lam mbele kuna sini. Sura aya ya ngapi?
Aya ya 14 Suratul Mutaffifin.
Ah, okay. Yeah. Japo okay, aya 14 Suratul Mutaffifin, tumalizie na hili. Kalla. Okay, hivi ni vituo viwili tofauti. Ina maana cha swad lam kipo aya ya kipo nyuma, alafu sin kipo mbele. Hatujakisoma sin. Insha Allah tukikuta sin basi nacho tutakisoma. La takhaf. Insha Allah.
Ustadhi, Suratul Maun.
Let's stop here. Brother Ramadhan.
Ustadhi. Suratul Maun ulisema kwamba hii aya ya 3 na ya 4 hapa ni lazima uunganishe. Tunaunganisha kwa misingi ipi aliyokuwa mwandishi aliandika masafu ikiwa haina kituo chochote?
Yeah. Tulielezea kanuni kwamba okay, let me open hapa kwanza hiyo Suratul Maun. Allah anasema fawailul lilmusallin. Hii aya haifai wewe kusimamia hapo. Hii aya haifai wewe kusimamia hapa alafu ukasema tayari mimi nimemaliza. Okay. That why Quran sehemu nyingi, sio kila mahali utakuta kuna alama umewekewa juu, bali zingine ni kutokana na wewe namna ulivyosoma hiyo Quran kwa mazingatio. Sio kila moja utakuta alama juu, bali zingine wewe mwenyewe sasa kwa kuwa ushafahamu. Insha Allah tutafundishana hivyo vituo. Baada ya kumaliza hizi alama tutafundishana sasa hivyo vituo ambavyo kama hapa, kwa nini usimame? Nikisema tu fawailul lilmusallin, basi wale wao wanaoswali sala. Hii unaiweka kwenye maana gani wewe? Hili neno hapa wewe utaiweka kwenye kituo gani? Hii tunaiweka kituo kile cha la, cha lam alif, mamnuul waqf. Sio kwamba uunganishe, soma hadi mwisho wa aya and then alladhina hum an salatihim sahun, hivyo yani njoo hadi aya fawailul lilmusallin alladhina hum an sala. So kituo hichi kwa nini unaunganisha? Kwa sababu maana yake haijatimia kwenye neno moja. Ukisimama hapo wewe umekufuru, umesimama sehemu ambayo haifai kusimamia. Soma hadi fawailul lilmusallin, njoo soma na mbele yake. Nitoa mfano namna makafiri wanavyoitumia aya hii midahalo, katika midahalo ya Kiislamu. Wanaoswali swali ni kina nani? Ni Waislamu. Mola wenu anawaambiaje? Msiswali swali, alafu nao wanashangilia. It means kwa mtu ambaye hafahamu, anaona na ni Muislamu ambaye hajui tafsiri, hajui chochote kwenye dini, naye anaona kumbe sisi tumeambiwa tunaswali swali na ni kwenye Qur'ani yetu. Ni kwa sababu na yeye pia hajasoma hiyo aya ya mbele inahusiana na nini. Kumbe aya ya mbele inakuja kukamilisha maana ya hilo neno la nyuma. So insha Allah hivi tutavisoma hivi vituo na ni namna gani vinakuwa navyo. Sio kote utakuta alama, sio kote utakuta alama. Kuna aya kama tulishaisoma aya moja ndefu hivi, waqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, tulisoma aya fulani ndefu ambayo haina kituo, lakini inaonyesha mwisho wake kumetimia, japo mwisho tena hakuna alama, lakini ukisimama pale ni sawa. So sio kwamba kila mahali kuna alama, bali muda mwingine unatumia kanuni ya tafsiri ya Quran. Okay? Yeah. Inshallah tusimamie hapa.
Na tutakuja kuelezea vizuri tukija sasa kuzifikia hizi. Bado hatujavifikia hivi vituo ambavyo havijaandikwa, bali ni kutokana na mazingatio ya aya. Insha Allah huko tutaziongelea sana.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Mwalimu samahani. Mimi nilikuwa si naongeza hoja kidogo kwenye hii aya masomo tunaosoma. Sisi kuna tulotoka awali ambao kule sisi tulikuwa tunapambana na herufi.
Yeah.
Tumekuja huku tumekutana na masomo kama ile somo tuliokuwa nalo sasa hivi ni somo zuri sana, tamu sana, ambalo natakiwa tuwe makini sana. Sasa mwanzo ulikuwa unatupa sisi masomo tu unasoma alafu na sisi tunasoma kama mifano. Sasa kuna waliotoa hoja kwamba wanafunzi wanatafuta wenyewe na kama hivyo unavyosoma ni vizuri, lakini kuna sisi ambao tumetoka kule kwenye awali unakuta so hilo nani hizi alama kwa sababu tunazisoma sasa hivi tunaweza tukaziona, lakini kuisoma Qurani kama Qurani tuisome afu tukufafanulie. Kwa mimi labda nijielezee, naona naweza nikajitahidi, lakini nahisi nitakosa kutokana nini hiyo Qurani natakiwa nisome kwa nani, kwa yani herufi zake nizitamke vizuri, lakini mimi siwezi, labda hivyo viherufi kwa hizi nani, kwa sababu nazisoma alama nitajua kuna alama fulani, lakini yani sime kama wenzetu hapa wanaposoma vizuri Qurani mstari vizuri kabisa unaeleweka na uelezea, lakini mimi wa awali naona kabisa hapa nitachemka.
bado
Yani katika mifano utaitoa kwenye darasa naona mimi nitakuwa wa mwisho. Sasa nilikuwa naomba msaada, tufanyeje?
Okay, inshallah.
Utatusaidiaje kwa sisi? Kwa sababu unaona wengi wanaweza, lakini kwa kweli da wapo wenzangu na mimi, bora tu niseme ukweli. Utatusaidiaje hapo? Au kuitafuta kama hivyo sura kwenye sura fulani, labda Bakara sijui wapi wapi, hatujui.
Sahihi.
Naam.
Shukran, nimekuelewa sana Ukhti Feti, vizuri sana. Namba nilielewesha hilo la Ukhti Feti. Yaani kuna ambao wameshatoka kozi ya awali. Kozi ya awali ina maana ashatoka kusoma Fatha, Madda, Kasra.
Ndiyo.
The best, sijui kama Ukhti Feti wewe pia unasoma na darsa ya awali pia. Maana niliwapa option kwamba kwa mtu ambaye anaona kabisa yeye bado kuunganisha maneno ni tabu kwake, inashauriwa arejee tena kozi ya awali, japo anasoma na kozi hii ya makharij. Okay? Lakini pia arejee kozi ya awali, sababu kitabu umekimaliza. Ubora wa kurejea kozi ya awali mara ya pili ni macho yako sasa yanakwenda kuona kwa haraka. So the way unarejea kaida mara ya kwanza, umerejea mara ya pili, umerejea mara ya tatu, macho yako wewe tena yani yanakuwa faster kwenye kucatch. Hii nishafundishwa ni shadda, mara ya pili ukiona tena hiyo ya tatu ndo tena usiseme. Kwa hiyo it means kwamba kama bado una level
Kurejea kuna malipo inakuwa ni ofa.
Hiyo ni free. Ni free kwa wale ambao wametoka kozi ya awali. Yeah, ilikuwa ni free nadhani kabisa. Yani kwa sababu kozi rasmi wewe ni hii hapa, kozi ya awali unairejea kwa ajili ya kuboresha kile ulichokuwa umekisoma. Kwa hiyo ilikuwa ni free kwa yule ambaye anaendelea na makharij, lakini awali alipata max 65 70 kuendelea. Yeye max zake zinamruhusu kuendelea, lakini alipata max 60 niliwaambia kabisa kwamba rejea na awali kwa sababu max zako haziruhusu. Lakini unaweza ukawa ulipata 100 ukapata 90, ila bado macho unaona kabisa hayaoni haraka haraka, basi rejea tena hiyo kozi ya awali. Na sio kwa sababu haufahamu, bali macho yako yazidi kulainika zaidi. So utanitafuta insha Allah na nitakuunganisha, la basa, nitakuunganisha pia huko darasani. Otherwise insha Allah nitatuma tena mifano, maana na imani hata aya nitakayoisoma, that's why jana nilisema irejee mara tatu wewe mwenyewe. Soma mara ya kwanza, irejee mara ya pili, mara ya tatu, hata ya nne, na imani itakuwa imelainika, alafu ndo una record voice note. So ni mazoezi tena ya macho kwenye herufi. Okay, insha Allah. Let's take it today.
Mwalimu, kwa hiyo mazoezi yatatolewa, utatoa aya alafu sisi ndo tutakuwa tunasoma na kutafuta hizi nani alama.
Nitafanya hivyo, nitatuma aya. Ilikuwa nisitume aya kwamba kila mmoja atafute, lakini insha Allah nitatuma aya kwa ajili ya wale ambao pia wa awali.
Yani yeye iwe rahisi yeye kusoma tu kile ambacho tumekituma, lakini the best ikiwa mtu ataweza kutafuta.
Inshallah. Shukrani.
Amin. Wa alaikum salam.
Mimi nilikuwa nasemaje, nilikuwa naombi kama hivyo unavyotumia aya, wewe unatuambia ni juzu fulani, aya fulani, sura fulani, ili tuingie kwenye masafu. Unakuta kama mimi leo simu yangu yani haionyeshi kabisa vizuri, na ukizoom unakuta kurekodi inakuwa ngumu. Kwa hiyo nimepata shida sana.
Haya, inshallah, hamna shaka. Basi nitakuwa na taarifu kuanzia darasa la kesho nadhani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Inshallah one day.
One day in Jannah.